Tafadhali.
Wasanyi kidogo, tusanye kidogo tutengeneze.
Nitaenda kuchukua meza pale, yuko hapa. Sio maaskari waliunda. Hiyo ni pesa yetu. Tutaiendea kesho. Hey, meza itakuwa hapa kesho. Matopeni? Ah, kwani matopeni ni mbaya? Haya, mimi nitaingia kwa mada. Ati mtu anasema ati Mr. Boni Khalwale ati waliagree na William Samoei Ruto ati Musalia ni president wa 2020 32 2032. Sasa mimi swali yangu ni moja. Musalia atakuwa na miaka ngapi? Na unajua mwili ya Musalia si kama ya Babu Owino. Babu Owino anaweza kuwa na miaka 80 na huwezi jua. Musalia Mudavadi akifikisha 70 utafikiria ni yule babu wa miaka 90, kwa sababu mwili yake ni mnono na haendi gym na anakula vitu mbaya mbaya, miguu ya kuku, kichwa ya kuku, mashingo ya kuku. Eh? Huwezi kuja utuambia hapa ati sisi Waluya, ati Waluya tunangojea mpaka 2032 ati tunaangalia Musalia. Kwani hakuna wanaume huko Western? Tuko na Wajackoyah, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hiyo mambo ya Musalia venye mwingine amekuwa kusema hapa, Musalia ni yule mtu anaendeanga kwa umati, na ukitaka kujua Musalia anaendea kwa umati, leo hii nataka nipee Musalia Mudavadi appointment. Appointment yangu kwa Musalia ni hii: kama wewe ni mwanaume, wewe ni kiongozi, enda Vihiga ufanye mkutano. Kwa hiyo shule yako inaitwa Malulu Primary School. Enda huko ufanye mkutano. Musalia atakuwa na watu 10, na mtu wa 10 atakuwa bibi yake, mtu wa 9 ni mtoto wake, mtu wa 8 ni mjukuu yake. Ana umati. Mwingine amesema hapa Raila Odinga kupita tu, mliona Narok. Yaani alikuwa anapita tu, mliona hiyo umati. Hauwezi tuambia ati Musalia, kama Musalia mwenyewe MCA wa kwake ni UDA. President utapata aje? Eugene Wamalwa amekuja juzi na chama ya DAP, iko na mbunge, iko na governor. Chama ya Musalia Mudavadi imemaliza 14 years, good one, hata ina MCA. Hata mgurume anaruli Musalia Mudavadi ni UDA. Sasa utatoa aje president sasa huko na chama imekushinda ku maintain? Kama na Vihiga saa hii ni ODM. Sasa unabishana nini? Wakina Khalwale hapa walipiga kura, magonjwa kila saa inawaua. Leo ndiye ameonekana na amekonda kama shindano. Nataka niseme hivi, Mr. Speaker, naingia kwa mambo ya ODM. Raila Odinga ni Simba. Nimesikia Jalango akisema ati yeye ni MP wa Lang'ata mpaka 2027. Wewe enda kondea huko kama shindano, kusumbua hapa watu. Nataka niambie Jalango amesema ataenda na independent, my friend. Hata achana na independent. Nataka kamati ya ODM ikuwe serious, ipandue watu wakora kwa chama, ndio watu wengine waone ya kwamba tukishachaguliwa lazima tukae kwa chama. Na Raila Odinga ndio Simba hii Kenya. Wakati alichaguliwa na chama fulani akajiuzulu, akaenda kwa wananchi, wananchi bado walimchagua. Sasa Jalango, kama wewe ni ndume, umepandiwa, umefika, umebeba matako, umeuza matako hii Nairobi, umeuza matako Lang'ata, wewe enda kuja na independent. Hiyo sima Jalango ako na matako kubwa, kwani ni siri? Ni siri hiyo, ni ukweli. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nasema hivi na Mkukombo, yes, nasema hivi, mambo ya ODM sasa tuko serious, na ODM ni chama yetu. Baba ametengeneza hiyo chama kwa muda mrefu, haiwezi kuwa kila mwaka watu wanakuja wanadandia, wanatoroka, wanaenda. Kwa hivyo kuanzia leo na kesho kutwa na miaka ingine na miezi ingine, hii mambo ya watu wa ODM kukuja tu kucheza na watu na wachukulii serious. Lazima watu waende nyumbani, waende kwa wananchi na vyama zao, tuone kama wakichaguliwa. Nikimalizia, Mr. Speaker, Najua kuna Waluya wachache hapa wanajidanganya, wale wajinga. Mimi nataka niambie Kenya mzima ukweli wa mambo. Ukweli ya mambo ni lazima hii kiti Mjaluo akalie ndiye apee Mluya. Hiyo ndio ukweli iko. Hiyo ndio ukweli. Lazima Mjaluo akuwe president ndio Mluya apate share yake. Kiti itatoka Nyanza ikienda Western, na hii iliandikwa na wazee na bado iko hivyo. Dennis amekula 1,000 ya Sakaja ameruka kichwa. Nani anachukua? Nimemaliza. Hao watu wa mchele wanatusumbua hapa nini?